Mi mtu wa kazi, ukinipa kazi nafanya kazi, na hivi nina muda sijapiga kazi. Wewe umenipa kazi, nimepiga kazi.
Kwa jinsi Vai anavyoongea huenda akamtokea puani. Vai hataki kumwamini kabisa Manyanya kwa sasa, maana Manyanya ameandaa mbinu aweze kupata hati zote za nyumba. Kumbuka Vai ndiye aliyetunza zile hati, kwa hivyo hii ni miongoni mwa mbinu ambapo anahitaji hati zote ziweze kuwa mikononi mwake. Baada ya hapo itabaki ni kilio na kusaga meno kwa Vai. Kwa upande wako, hali ilivyo sasa ya kimapenzi na ndoa nzima Mr. Manyanya na Violet, je, unampa ushauri gani Vai? Ni kitu au kitu gani ambacho kwa upande wako unao nafasi ya kuweza kutuambia? Basi naomba uweze kutuandikia hapo kwenye comment, lakini pia hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya kuweza kutunga mkono. Kama kweli unafurahia na kuweza kupenda kile ambacho kinaendelea, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa kutufuatilia na kuweza kupata updates, kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea. Basi nikualike na moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo nafasi ya kuweza kupata uchambuzi kwa kina, hasa tukianzia katika tukio zima ambapo tumeweza kuona kwamba Manyanya na Violet wameweza kulala na wamependeza kabisa, wakikumbushana, wakizungumzia kuhusiana na tendo, kipi kilichotokea. Lakini na kuomba uweze kukumbuka maneno ya mama yake. Mama yake ni mtu ambaye ameishi katika maisha ambayo ya wanaume, anawajua wanaume vizuri. Ameweza kumwambia kwamba mwanaume hawezi akamsamehe mwanamke aliyechiti, hata kama akimsamehe basi hicho kisasi lazima kitakuwepo. Hao ni maneno ya kweli kabisa ambayo kwa upande wetu sisi tunajua kabisa kile kinachoendelea, hasa kwa sasa hivi. Vai inabidi asiongee yote akamaliza. Kumbuka alikuwa ashaanza kutamba kwamba yeye ana akili, ndugu zake wakina nani, Aileen si dada zake wamemshauri, lakini mwisho wa siku yeye ameonekana yote anayaona, ameona kama vile ni wabaya. Hadi hivi sasa anamuona mama yake na yeye ni mbaya. Ndio maana mama yake akamwambia kabisa kwamba mimi kwa sasa nitaonekana kama mtu ambaye ninachonganisha. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiuhalisia ukifikiria hapa ni kama Vai anaenda kujichimbia kaburi zito kabisa ambalo itakuwa ni ngumu kabisa yeye kuweza kutoka humo shimo kubwa ambalo litakwenda kummeza mzima mzima, kwa sababu atakosa msaada baada ya mambo kutindinganya, mambo kuwa mengi kabisa, basi huenda ikaleta shida kidogo, hasa kwa upande wa mama yake kuweza kuzungumza chochote na ikapelekea mambo yakawa makubwa na mengi zaidi. Kwa upande wako ni kipi ambacho una nafasi ya kuweza kumshauri Violet aweze kufanya? Ni kipi ambacho unaona ni sahihi kwa sasa, hasa kwa upande kwa sasa hivi Violet aweze kufanya, au na wewe unamuunga mkono? Naomba niweze kupata timu hapo, niweze kujua wangapi ambao wanamuunga mkono Violet, hususan kitu ambacho alikifanya, maamuzi ya kwenda kuongea na Manyanya. Je, alikuwa yupo sahihi? Lakini pia kwa upande wa Manyanya, je, wangapi wanamuunga mkono kitu alichokifanya? Lakini Manyanya ni mtu ambaye ana akili sana na yupo na mipango yake kamili, ambapo kumbuka Manyanya, tunakumbuka kabisa Violet Manyanya ana mtoto hadi hivi sasa. Kumbuka kama inavyosadikika alimwambia ambaye ni Matilda aweze kuelekea kwa mama yake kwenda kujifungua. Kwa hivyo hali ya kule kiuhalisia kama movie, ukiachana ile uhalisia uliopo, ninasadika kuwa kwamba Manyanya ana mtoto. Kwa hivyo hii bado haiwezi kusahaulika. Nakumbuka pia Manyanya anampenda sana Matilda kiuhalisia, penzi zito sana lipo kwa Matilda, kwa sababu Matilda anakuwa akimpa vitu vizuri vizuri, hasa kuweza kumchemshia maji, anamwekea na viungo, anamwekea maji ya maziwa, ndoo ya maziwa aoge. Kwa hiyo ni vitu vizuri sana ambavyo anapata hususa kule, ukiachana huku kwa Vai ambapo amekuwa sio romantic sana, hususa anapotaka kuvaa nguo anajificha, anakuwa na aibu aibu. Lakini kwa sasa ukiangalia pia Manyanya aliumia sana juu ya kitendo cha bodaboda na nani, wengi sana ambao walifanya naye walizini pamoja na Vai aliweza kuumia. Kama nakumbuka ile siku anasikiliza wakati Madam Suji alipokuwa akihadisiwa ule usiku wa saa 1 kabisa jioni, ambapo alipokuwa akiambiwa Vai akimsimulia Madam Suji, hali ya Manyanya ilikuwa ni ngumu sana. Alionyesha uso wenye ghadhabu kubwa na hasira nyingi sana, kitendo cha kwamba alikuwa angeweza hata kujiuzuru kutokana na hali ile. Ndio maana alielekea kwenye vilabu vya pombe akakesha huko, Baadaye akaenda kukaa mlimani kule, lakini mwisho siku hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Hayo maumivu nahisi yanaweza kusameheka kirahisi rahisi tu kama ilivyotokea, basi ujue kuna kitu ambacho kinachokwenda kutokea ambacho ndicho hicho. Manyanya mpango wake ni kuweza kuzipata hati ili kusudi mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Na imani kubwa wanafurahia kile ambacho kinaendelea, lakini tukiachana hayo tuweze kuhamia katika upande mwingine, hasa kwa wale mabinti ambao ni tumeweza kumuona ni Kipepeo, lakini pia upo Mima, bila kusahau Ji. Hao ni mabinti ambao wamekuwa wakiishi na harakati za mjini, lakini ukijaribu kutazama ni kwamba mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya kiuhalisia, jambo baya sana walilofanya kuweza kumloga mwenzao Ji, jambo kubwa sana. Kwa sasa hivi kama ulivyoona, wameanza kuleta visa, ni kama vile wanaanza kutaka bifu sasa, yani bifu na majirani na nani, yote wale wanataka vita. Ukijaribu kutazama, je, ni kwa nini walitoka vile au kuna dawa ambazo walikuwa wameziweka? Maana hawa tayari washaingia kwenye mambo ya kichawi, yani akili yao yote inawaza mambo ya uchawi. Je, yuko wapi sasa hivi? Amerudi nyumbani? Maana walimloga, halafu kidonda kila siku kinaongezeka, kitu kibaya sana ambacho hadi wao wenyewe kinawauma sana. Ni hatari zaidi, unaweza ukaishi na watu lakini mwisho wa siku wanakufanyia vitu vya ovyo. Hivyo ndio kinachoendelea. Unaweza kutujuza maoni yako hapo chini, lakini pia tukiachana hayo tuweze kuelekea upande mwingine, hasa upande ule wa kina Mdeme pia, ambapo tumeweza kuona Mdeme hajaamini macho yake kutokana na kile ambacho alichokuwa akifanyiwa. Ilikuwa ni dharau kubwa sana ambazo kiuhalisia hauwezi kuzivumilia hata kidogo, kama ukiwa ni mtu ambaye ni una tabia za hovyo kama za kwake za Mdeme alichokifanya kwa huyu binti, ambapo kama unavyojua na yeye pia anamfukuzia. Kwa hivyo hii ni vita nzito sana, ambapo wameahidi kuweza kuwafukuza wote na wote wamekubaliana. Sasa lengo ni moja. Tulisikia kuja kutazama jinsi ambavyo Siboma alivyokuja akapiga magoti na nini, mwisho wa siku unaweza kugundua kwamba kuna kitu cha kitofauti ambacho kimeweza kuonekana pale. Je, ni maoni yapi ambao unazungumza? Sina ziada kwa leo. Hili Bongo Movie Network. Kama unatamani episode mpya ziweze kurushwa mapema, basi tuambie hapo kwenye comment, lakini kabla hujaandika hakikisha unabonyeza neno subscribe.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Huenda hapa ikawa ndio ile sehemu ambayo watu wengi waliisubiri sana, maana sasa mauzauza yamekuwa mengi. Tukiachana na yote kwa hapa ilipofikia hali hii, je, Manyanya atafanyeje? Maana maswali yanazidi kuongezeka.
Mfano, kupitia tukio hilo ambalo limeweza kutokea, Manyanya ataamka aende kuwasha TV. Achana na TV, Vai kazima kabisa na taa za ndani. Na kwa upande wa Manyanya, kwa sisi watazamaji tunafahamu kabisa hii ni dharau kubwa kwa upande wake kutokana na kile ambacho anafanyiwa na Vai. Na bila shaka kilichobakia kwetu sisi watazamaji ni kuwa na hamu kubwa ya kuweza kujua, je, Manyanya atafanya nini? Basi huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unatamani kuweza kufahamu na kuweza kujua, je, ni kipi ambacho kitaweza kutokea. Na kabla sijakujuza kitu ambacho kinakwenda kutokea, basi moja kwa moja niweze kualika, hii ni Bongo Movie Network, na kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, kisha niweze kualika tuweze kupitia uchambuzi wa kina, tuweze kutazama ni yapi au ni lipi ambalo linakwenda kutokea. Kumbuka kutokana na haya ni kwamba tupo katika hatua za mwisho mwisho katika tamthilia hii, ambapo kwa mujibu wa taarifa zilizopo kupitia skripti hii inadai kwamba tupo katika hatua za mwisho mwisho, kwa sababu kuna baadhi ya tamthilia ambazo tayari wameshafika episode ya 120 na kitu, mwisho wa siku imeweza kutamatika. Kwa hivyo hata hii ipo katika ukingo wake. Kwa sasa episode ya 118 ni hatua ambayo ni ndefu sana na kubwa zaidi. Sasa hapo tupata nafasi ya kuweza kutazamia juu ya yale ambayo yanayojiri, pia nikipata nafasi ya kuweza kufahamisha ni kipi ambacho kinakwenda kutokea. Kumbuka ambaye ni mke wa Manyanya ameshakiri na kusema kuwa kwa sasa hana ratiba kuweza kuondoka sehemu hiyo, atabakia hapo hadi atakapofanikisha lengo zima la talaka kuweza kutokea. Na kama tulivyoona kuna dalili ambazo zimeweza kutokea kuonyesha kwamba Manyanya anaonyesha nia fulani hivi ya kutoweza kulifuatilia jambo hili, kitu ambacho ukijaribu ukifikiria kimeweza kusababisha Vai aweze kushtuka na kaamua mbinu ambayo atakwenda kuitumia ni kuweza kuleta mambo ambayo hayaeleweki, yani vitu kama hivi kwamba anaanza kujibizana na yeye kumwambia kwamba TV ni ya kwao wote, kwa hivyo kama ameamua kuwasha na kuangalia, basi na yeye pia anaweza kuweza kuamua kuzima. Na sasa anamwambia kwamba umeme aliolipia sio yeye aliyolipia, kwa hivyo kinachofuata hapo ni kuweza kunyanyasika. Kwa hivyo haya huenda yakasababisha Manyanya aweze kuhakikisha kwamba anafuatilia swala zima la talaka, lakini bado maswali ni mengi. Kumbuka Manyanya kitu hiki cha swala la talaka ni kitu ambacho kinampa maswali mengi zaidi, hasa akiwaza mali ambazo alizonazo ziweze kugawanywa kwa wote, ni kitu ambacho kinazidi kumpa maswali mengi zaidi na anaogopa sana. Lakini kwa sasa kama ulivyoona, vita imeanza upya, vita imeanza nyingine zaidi. Kwa sasa tumeweza kuona katika nyumba hii kuna kwenda kuwa na vitu vingi zaidi, hasa kwa upande wa mama mkwe ambaye na yeye ameweza kuahidi kwamba atahakikisha anamnyosha. Je, Manyanya atafanyeje kwa hatua hii ambayo imefika? Ni dhahiri kwamba yeye kama yeye basi huenda akachukua maamuzi ambayo ni ya kuleta ugomvi na mengi zaidi, lakini kujaribu kumtazama ni kwamba alivyokuwa amekaa na jinsi ambavyo alikuwa akimtazama, kiuhalisia ni kwamba ana hasira sana, na tukio linapoanza ni pale ambapo TV iliweza kuzimwa, ni kitu ambacho kiuhalisia kimeweza kumpa hasira. Na jambo lingine ambalo liliweza kumpa maswali zaidi ni lile ambalo aliweza kutamka na kusema kwamba kila mtu ana mtoto wake, ana mimba yake, kwa hivyo aweze kuelea, aweze kuhakikisha. Kwa hivyo tukiachana na hapo zaidi, na imani kubwa huenda kuna vitu ambavyo umeweza kuvijaribu kuvitazama na huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na maswali mengi zaidi. Unaweza kudondosha maswali yako hapo chini kwenye comment, lakini pia unaweza kudondosha maoni yako hasa kwa upande wako kuhusiana na swala hili. Je, ni kipi ambacho wewe unakiona kwamba kitakwenda kutokea? Lakini tukiachana hayo, katika hii hatua iliyopita kumekuwa na maswali mengi sana ambayo yameweza kujadiliwa au kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kuibuka. Lakini ukiachana hayo, kuna script nyingi sana. Katika hii hatua iliyopita tuliweza kuona script ya kwanza, au naweza nikasema scene ya kwanza ilikuwa ni ya Manyanya alipokuwa amekaa na mama mkwe ambao tulipoishia katika hatua iliyopita, lakini baadaye tukamwona Siboma na akiwa na yule mgeni, ambapo kwa sasa hivi inaonyesha kuna kitu ambacho kimeweza kutokea. Kiuhalisia kuna kitu ambacho kimejificha hapo, ambapo kupitia hili basi inatuonyesha wazi kwamba kuna kitu kipi ambacho kinakwenda kutokea ambacho Mdeme huenda akaja akagundua hiki kitu, au mwisho wa siku aidha huyu binti aidha akabeba ujauzito wa huyu kijana, kisha ikaja kuleta mtafaruko mkubwa sana, hasa Mdeme naye akahisi labda naye akahusika. Hayo ni mambo ambayo yapo katika hatua hii, lakini pia katika hatua zingine ambazo zilizo katika sini nyingine ilikuwa ni ile ambapo Manyanya aliweza kupita na kuambia kwamba sasa hizi ndio sini hiyo ambayo iliyopita, lakini tukaja kumalizia katika ile sini ya kina Nima pamoja na Kipepeo ambao walikuwa wakijadiliana kama kawaida.
Mambo yao ambao wamekuwa wakiyafanya kwa sasa. Ndipo tukamalizia katika sini hiyo ya Manyanya na Vai walipomalizia pale nyumbani. Sasa kupitia hizi sini ambazo takriban kama 4 5 4, basi kuna vitu vingi ambavyo bila shaka hatujapata nafasi ya kuweza kuviona, hasa katika upande wa watu ambao ni muda mrefu sana hatujawahi kuwaona, ni muda mrefu sana ni Amani. Mwingine ambaye hatujawahi kumuona ni muda mrefu ni pamoja na Mudi, kwa sababu mara ya mwisho Mudi tuliweza kumuona ndo pale yupo na Cindy, lakini ni muda mrefu sasa hatujaweza kumuona. Lakini katika hatua itakayofuata basi huenda wakaonekana, lakini katika taarifa ambazo nizo nazo kutoka kwa watu wangu wa karibu ni kwamba huenda ikawa ni hatua zao za mwisho kabisa, kwa sababu tamthilia hii inaonekana kwa sasa huenda ikafikia tamati. Na tamati inafikaje? Kwa yote kwa yote kuweza kuyakamilisha au kuyatamatisha. Kwa hivyo pia unao nafasi ya wewe kuweza kutoa maoni yako kwa upande wako kwamba je, unatamani tamthilia hii iweze kuishia hapa au iweze kuendelea? Pia una nafasi ya kuweza kudondosha maoni yako zaidi. Lakini kitu ambacho nikwambie tu ni kwamba kwa sasa mwisho wa tamthilia hii utakuwa ni kwamba Manyanya ataenda kuhakikisha anafuatilia swala zima la talaka, alafu kisha maisha yataanza upya kabisa, mambo yatakuwa sawa. Kuhusiana na swala la Matilda limeshawekwa wazi kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia katika channel hii ya Bongo Movie Network. Bila shaka limekuwa likizungumzwa kwamba Mati hali yake sio nzuri, kwa hivyo ndio maana katika episode iliyopita uliweza kumwona alipokuwa akizungumza, ilionyesha wazi dhahiri kabisa kwamba hali yake ndio ipo hivyo. Kwa hivyo hii inaonyesha zaidi kwamba tupo katika hatua za mwisho kabisa kuweza kutamatisha tamthilia hii. Basi naomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha tuweze kukutana katika hatua inayofuata. Huenda hapa ikawa ndio ile sehemu ambayo watu wengi waliisubiri sana, maana sasa mauzauza yamekuwa mengi. Tukiachana na yote kwa hapa ilipofikia hali hii, je, Manyanya atafanyeje? Maana maswali yanazidi kuongezeka. Mfano, kupitia tukio hilo ambalo limeweza kutokea, Manyanya ataamka aende kuwasha TV. Achana na TV, Vai kazima kabisa na taa za ndani. Na kwa upande wa Manyanya, kwa sisi watazamaji tunafahamu kabisa hii ni dharau kubwa kwa upande wake, kutokana na kile ambacho anafanyiwa na Vai. Na bila shaka kilichobakia kwetu sisi watazamaji ni kuwa na hamu kubwa ya kuweza kujua, je, Manyanya atafanya nini? Basi huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unatamani kuweza kufahamu na kuweza kujua, je, ni kipi ambacho kitaweza kutokea. Na kabla sijakujuza kitu ambacho kinakwenda kutokea, basi moja kwa moja niweze kualika, hii ni Bongo Movie Network, na kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, kisha niweze kualika tuweze kupitia uchambuzi wa kina, tuweze kutazama ni yapi au ni lipi ambalo linakwenda kutokea. Kumbuka kutokana na haya ni kwamba tupo katika hatua za mwisho mwisho katika tamthilia hii, ambapo kwa mujibu wa taarifa zilizopo kupitia script hii inadai kwamba tupo katika hatua za mwisho mwisho, kwa sababu kuna baadhi ya tamthilia ambazo tayari wameshafika episode ya 120 na kitu, mwisho wa siku imeweza kutamatika. Kwa hivyo hata hii ipo katika ukingo wake. Kwa sasa episode ya 118 ni hatua ambayo ni ndefu sana na kubwa zaidi. Sasa hapo tupata nafasi ya kuweza kutazamia juu ya yale ambayo yanayojiri, pia nikipata nafasi ya kuweza kufahamisha ni kipi ambacho kinakwenda kutokea. Kumbuka ambaye ni mke wa Manyanya ameshakiri na kusema kuwa kwa sasa hana ratiba kuweza kuondoka sehemu hiyo, atabakia hapo hadi atakapofanikisha lengo zima la talaka kuweza kutokea. Na kama tulivyoona kuna dalili ambazo zimeweza kutokea kuonyesha kwamba Manyanya anaonyesha nia fulani hivi ya kutoweza kulifuatilia jambo hili, kitu ambacho ukijaribu ukifikiria kimeweza kusababisha Vai aweze kushtuka na kaamua mbinu ambayo atakwenda kuitumia ni kuweza kuleta mambo ambayo hayaeleweki, yani vitu kama hivi kwamba anaanza kujibizana na yeye kumwambia kwamba TV ni ya kwao wote, kwa hivyo kama ameamua kuwasha na kuangalia, basi na yeye pia anaweza kuweza kuamua kuzima. Na sasa anamwambia kwamba umeme aliolipia sio yeye aliyolipia, kwa hivyo kinachofuata hapo ni kuweza kunyanyasika. Kwa hivyo haya huenda yakasababisha Manyanya aweze kuhakikisha kwamba anafuatilia swala zima la talaka, lakini bado maswali ni mengi. Kumbuka Manyanya kitu hiki cha swala la talaka ni kitu ambacho kinampa maswali mengi zaidi, hasa akiwaza mali ambazo alizonazo ziweze kugawanywa kwa wote, ni kitu ambacho kinazidi kumpa maswali mengi zaidi na anaogopa sana. Lakini kwa sasa kama ulivyoona, vita imeanza upya, vita imeanza nyingine zaidi. Kwa sasa tumeweza kuona.